Nikiwa Kigoma utachangia gharama ya mafuta, na si watu wengi. Kwenye watu 30 au 100 tunapata watu wawili, watu watatu wamechelewa, lakini dozi na kuna kiwango cha siku. Watu wametofautiana. Kuna mtu ana kilo 90, kuna mtu ana kilo 80, kuna mtu ana kilo 70, kuna mtu ana kilo 60. Hawa wote hawa hawawezi wakafanana. Kuna mtu ana virus kakaa nao muda mrefu, kuna mtu ana virus kakaa nao muda mfupi, kuna mtu ana aina mbili ya kopi. Nyi wenzetu mlioenda shule kuliko wengine mnasema virus. Kwa hiyo watu hawa watatofautiana kupona, lakini tunamwomba Mungu ndani ya siku 3 mtu awe amepata jawabu, awe nafsi yake imetulia, anajua sasa mimi hapa ndo moja kwa moja na kuwa mzima, gharama na nini na kuwa mtumwa wa huyu, kuwa mtumwa wa huyu inakuwa hayupo, anakuwa zake yuko huru. Ndo dhamira hiyo. Kwa hiyo nilisema naomba radhi kwa kuchelewa, lakini mahesabu yalikuwa yanakataa. Unapiga hesabu hivi unafanya, jibu haliji, unapiga hesabu unapiga, hatimaye si ni tofauti na wale wanaoonyeshwa miti. Sisi tunasoma tabia za mmea, kwa sababu mwanadamu ni mmea. Kama umemsoma mwanadamu vizuri, hutoshtuka na ile lugha ninayoitumia. Kama umesoma tabia za mimea, za vitu, wenzetu Japani, kuna watu maalum wanakaa ndani ya karibia na samaki, wanasoma mwenendo wa samaki, na wanahamisha maisha ya samaki wanapeleka kwenye robot, wanahamisha kwenye robot wanapeleka kwenye uhalisia. Nchi zetu kama Tanzania sasa hivi nafikiri wanaweza wakakaa, kwa sababu kwa huu mkato uliokatwa na taarifa nilizokuwa nazo watakata tena. Naamini ile lugha ya kitoto, unajua tupe sisi ndio tulisoma lugha ya kipumbafu, nafikiri inaweza ikawa haipo. Kama kuna lugha nzuri tunaweza tukakaa chini tukaliokoa taifa letu. Ile lugha ya kibazazi uniletee mimi ndo nafanya kisayansi, lugha za kizezeta zezeta nafikiri zitakuwa hazipo. So yule alikuwa anawapa jeuri kesha kata. Naamini kama wana dhamira nzuri ya Watanzania au Wakenya au Waganda wanaweza tukafikia lengo. Ukiamua kula karanga ni hiari yako, ukiamua kuchoma sindano ni hiari yako, lakini hakuna sababu ya kuendelea kuteseka, hakuna sababu kuendelea kutaabika. Kwa hapa tulipofika, ni siku moja nimebadilisha matokeo. Kwanza nimalize mazungumzo yangu, nilifanya kipimo kisisome, vipimo vyote havikusoma, nika adjust, vikasoma, vikatoa positive. Nimerekebisha. Baada ya masaa mawili nitakuwa mjini kwa uwezo wa Mungu, utaona vimeanza kuondoa ule mstari mmoja. Kwa hiyo na hiyo ni siku moja. Kama una hela kipimo na kuruhusu upime kwa masaa 24. Kama huna, vumilia siku 3, vumilia siku 6, vumilia wiki. Lakini kama vipimo unavyo, ninakupa siku 3 za kupata mabadiliko ya kiafya, lakini mabadiliko ya vipimo. Na tusihangaike vile vipimo vyetu vya 90,000, vya 10,000. Chukua hata kampuni 4. Jibane bane, ukipata 1000 yako ya kununua vipimo 4, hebu pima kwenye vipimo 4 ili uone damu yako inaachia kwa kiwango gani. Tuzungumze na TR Msigwa.